Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Sisi na Qur'ani kama tulivyosema ndio silsila yetu, na leo tumefikia tarehe 9 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maal asaf, kumi la kwanza linatuaga. Kama tumeanza jana tu tunapofikiria, lakini tayari kumi la kwanza tumebakisha siku moja. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake, na Mwenyezi Mungu atuambia la in shakartum la azidannakum. Subhanallah. Tizama neema za Mwenyezi Mungu kwa mja. Wewe kila unapomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuongeza neema. Sasa lini utaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu haki ya kumshukuru? Kwa sababu la in shakartum la azidannakum. Tukisema alhamdulillah, tumepita siku 9 zimepita kwa usalama na afya na tuendelea kufunga, tujitie katika mizani kujiangalia. Kule kufikiria hivyo ni neema, kwa sababu kuna wengi ambao hata ukiwa hawajui kamwe neema za Mwenyezi Mungu kwa wao saa zote utawakuta ni watu wenye kulalamika. Lakini ajaban li amri lmu'min, sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote ni khairi. In asabahu sarra, akipata mambo yenye kumfurahisha, shakara, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, fakana khairan lah, kule kushukuru ikawa ni khairi kwake yeye. Wa in asabahu dharra, na akipatikana na mitihani na mambo yenye kumdhuru, sabar, anasubiri akisema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, qaddara Allah wama shaa faal. Sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, amekadiria Mwenyezi Mungu na amefanya vile anavyotaka. Kwa hivyo mu'min wa kikweli kweli ni yule saa zote anayesema alhamdulillah ala kulli hal, katika hali zake zote yanayomfurahisha anamshukuru Mwenyezi Mungu, na akipata mitihani anasubiri, kwa sababu kujua kwamba huu ulimwengu uko chini ya uwezo wa Rabbul Alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala yafalu ma yasha, anafanya anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ile mitihani inaomkumba, mitihani inaomfikia, anasubiri, na kule kusubiri Mwenyezi Mungu amemwekea malipo makubwa ambayo mwanadamu malipo yale anayoyapata kwa kusubiri ni makubwa, lakini kusubiri kwenyewe sio kule kwamba ulalamike kisha usema nitajisubiria. La, asabru inda sadamati alula, likikupata tu lile la kupata, usiwazungumzie watu, subiri, kwa sababu wanadamu unaowazungumzia hawawezi kukubadilishia jambo lolote, na ukilalamika huwezi kubadilisha jambo lolote. Wewe subiri, umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuletee neema zake. Hivyo ndivyo inavyotakikana Muislamu kuwa katika hali zake zote. Kwa hivyo tukiishi na Qur'ani lazima tuwe ni watu shakirin, watu wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, na tukipatikana na mitihani tunajua ni akdari zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu vile alivyokadiria ndiyo yatakaokufikia. Kwa hivyo sisi Tukiishi na Qur'ani, tuishi na Qur'ani kidhati, tuishi na Qur'ani kupenda zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika fundisho tunalotaka tujikumbushe ni tukithirishe kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunapokithirisha kumshukuru Mwenyezi Mungu ametupa maagizo kwamba tukimshukuru atatuzidishia neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe mwanadamu unapomshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuzidishia alai zake, neema zake anakuzidishia. Wewe wataka nini zaidi ya hivyo? Kwamba unaposhukuru, unaposema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anakuongezea. Hasan al-Basri asema alimpa Hamadi mzigo kumchukulia. Sasa yule Sheikh Hasan al-Basri ni katika wanazuoni wa Iraqi ambaye ni waidh an-nas, akamsikia yule bwana sema alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah, mpaka akafikisha ule mzigo kule. Alipofikisha, Hasan al-Basri akamuuliza, nimekuona ukishukuru na wewe ni hamali, yani wewe umebeba mzigo, nasema alhamdulillah. Ambia, hii neema ya afya alionipa Mungu ya kuweza kubeba huu mzigo kisha kapata malipo, sifai kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii? Neema ya macho ya kuona, neema ya masikizi ya kusikia, neema ya nguvu ya kuweza kubeba ule mzigo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Kisha nasema na astaghfirullah, naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya teleza zangu za kibinadamu. Sasa mimi niko baina shukr wal istighfar. Hasan al-Basri akatokwa na machozi, akasema kwamba huyu, yani tumejifundisha kwa mtu ambaye kwa mtizamo wake alikuwa anamtizama ni mtu duni, yani ni mtu hamali, lakini angalia namna anavyozingatia na anavyofahamu mambo yule mtu anavyoyachukulia mambo. Yeye amechukulia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingawa anapata maisha yake kwa njia ambayo ni ngumu, lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amempa nguvu za kuweza kuifanya ile kazi. Ni wangapi leo tunapopata neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake? Ni wangapi tunaoshukuru? Hili ni suala ambalo yataka tujiulize. Ni wangapi wanaokaa kuangalia masiku yanakwenda kwa kasi haya? Kwa sababu twaingia katika usiku wa kumaliza kumi la kwanza. Usiku utakaokuja utakuwa ni kumaliza kumi la kwanza. Sasa suala, je, kumepatikana mabadiliko gani katika haya masiku yaliyopita? Umemshukuru Mwenyezi Mungu kiasi gani kwa neema zake alizokupa, na umesubiri kiasi gani kwa mitihani iliyokufikia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye ni waja wenye kushukuru kwa neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusubiri kukitokea mitihani. Usisahau kusubscribe Al Haajar TV na kufikisha ujumbe huu kwa mwenzako, hasa tuwe ni watu wenye kueneza khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zetu katika hizo 9 zilizopita na atupe uwezo wa kumaliza hili kumi la kwanza. Na sasa twaliaga kumi la kwanza tukielekea kwenye kumi la pili. Kama hili lilivyopita kwa haraka, la pili litapita kwa haraka zaidi. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atupe na nguvu ya kufanya taa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.